Karibuni tena wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya Elimika Sasa. Leo tutaendelea na somo la 8 hatua ya pili. Today we proceed with the eighth lesson, second or intermediate level or second level. Leo tutajifunza kuhusu saa, time. Sasa tuangalie misamiati, misamiati ambayo ni vocabulary. Tuna neno sekunde. Sekunde means second. Dakika. Dakika means a minute. Saa. Saa means an hour. Robo saa, robo saa or we say dakika 15. Quarter an hour or 15 minutes. Tuna nusu saa. Nusu saa, half an hour. Half an hour. According to Swahili culture, a day begins in the morning and ends in the evening before dark. So, a daytime has 12 hours and a night time has 12 hours. Okay? Kwa hiyo tutaanza kusoma huu muda ulioandikwa hapa. Tuna saa 1 asubuhi au saa 1 jioni, saa 2 asubuhi au saa 2 usiku, saa 3 asubuhi au saa 3 usiku, saa 4 asubuhi au saa 4 usiku. Tuna saa 5 asubuhi au saa 5 usiku. Tuna saa 6 mchana au saa 6 usiku. Tuna saa 7 mchana au saa 7 usiku. Tuna saa 8 mchana au saa 8 usiku. Tuna saa 9 mchana au saa 9 alasiri au saa 9 usiku. Tuna saa 10 jioni au saa 10 usiku. Tuna saa 11 jioni au saa 11 alfajiri. Tuna saa 12 jioni au saa 12 asubuhi. Kwa hiyo hayo masaa yanaenda mchana na jioni kwa sababu yanafanana, kwa sababu mchana una masaa 12 na jioni ina masaa 12 au usiku una masaa 12 pia. Tuendelee kuangalia nyakati zingine. Tuna saa 2 na dakika 45. Hiyo tunasema saa 2 na dakika 45 au tunasema saa 3 kasorobo. Tuna saa 6 na nusu. Inaweza kuwa saa 6 na nusu mchana au saa 6 na nusu usiku. Tuna saa 9 na dakika 18. Saa 9 na dakika 18. Kwa hiyo nyakati zinakuwa tofauti tofauti. Ikiwa kasoro unasema kasoro kadhaa, ikiwa ina dakika ukiamua kuzitaja utasema na dakika kadhaa. Kwa hiyo dakika ina sekunde 60 na saa ina dakika 60. Siku moja ina saa 24. Siku moja ina saa 24. Juma moja lina siku 7. Juma moja lina siku 7. Mwezi mmoja una majuma 4. Mwezi mmoja una majuma 4. Mwaka mmoja una miezi 12. Mwaka mmoja una miezi 12. Muongo ni kipindi cha miaka 10. Kwa Kiswahili tunasema muongo. Ndiyo. Karne ni kipindi cha miaka 100. Karne ni kipindi cha miaka 100. So muongo, katika sentensi ya kwanza muongo ni kipindi cha miaka 10. Kwa Kiingereza tunasema a decade. Muongo ni decade. Naona? Na karne kama nilivyosema ni kipindi cha miaka 11, miaka 100, sorry. Karne ni kipindi cha miaka 100.
Milenia ni kipindi cha miaka 1000. Milenia ni kipindi cha miaka 1000. Na zama, mnasema ages, ni kipindi cha wakati fulani, a certain period of time, ages, nasema zama. Kwa mfano zama za mawe za kwanza, nasema first stone age, zama za mawe za kwanza. Asanteni sana na karibuni tena kwenye chaneli yetu, tuendelee kujifunza Kiswahili na mambo yataendelea vizuri. Asanteni. Usisahau sasa kusubscribe, kulike na kushare.